Revealing.
Yes, habari za wakati huu. It's Jonas Savimbi, this is TechMtaa. Today we're going to mod a Flutter APK, a Flutter app. We're going to mod a Flutter APK na tunaenda kushow, naenda kuonyesha process step by steps ambazo utazifollow hizi, basi utaweza kutambua this app is a Flutter app or no. So kuna vitu vya kuzingatia. So kama wewe ni mpenzi wa basketball, basi hizi ndo njia ambazo wewe unaenda kuzitumia. Leo tunaenda kumod APK ya basketball ambayo inafanya vizuri na ni ya Flutter app. So let's do this. This is TechMtaa. Kama hujasubscribe fanya hivyo. Asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia this time. Until this time, asante kwa wewe ambaye umelike this video and share, comment kwa wewe ambaye hujaelewa chochote kile. Tunaenda kutumia MT Manager, tunakwenda kutumia na Termux. So we are going to mod. First of all, let's download our APK from Play Store. It's called the VIP Basketball. It's called VIP Basketball. VIP Basketball. So we're going to download this APK. This APK, we're going to download this. It's from Suncode. So taking a while for downloading it, and kama hujapata Termux, hakikisha Termux una install kupitia Google au kwenye web search engines ambazo unazitumia, maybe Chrome au Opera. It will be very good F-load ambayo unaweza kutumia wewe ku download huko. So at the first kwanza tunaenda ku open this APK. We are going to open it and let's choose the language. Let's continue. Let's continue. See, kabla hujafanya installation yoyote, fanya kitu kimoja, hujaanza kufanya modding, register kwanza, fanya registration kwa ajili ya kuweka ile email yako ikae isomeke kwa nani. So we are going to register. We are going to register. Ninaumwa. Pole.
Welcome to the shadows. Welcome to the shadows. Lights all glow. Scream my name. Let the echo raise. It's Halloween. Our sacred space. Whisper back through.
Kwa app yangu ukiona mimi email iko tayari, and these are the VIPs. So these are VIPs, zimeandikwa subscribe, subscribe, but combo pia you see bado ipo unlocked. So we are going to remove these ones, subscribe, and we are going to purchase this premium. So cha kwanza kutambua ni kujua premium. So we are going to hapa na tuna, as you see hapa ni tuna ni the code is premium. Cha kwanza kutambua ni premium. Cha kwanza kutambua ni keyword, na keyword ya hii app ni premium. Sasa tushajua premium ni access ya hii code. So tunaenda kufanya kitu kimoja hapa, tunaenda kutumia gathering ya hii app ambayo mimi tayari nishaiweka kwenye tayari ipo tayari ya RB file zake zipo, RB file yake ipo, RB file ipo wapi? Ipo kwenye channel kule Telegram. So unaweza kwenda kule ukachukua RB file na ukaweka tu kwenye RB file access. Naenda process by process kwa ajili ya kuelekeza hapa. So cha kufanya ni kitu kimoja, fungua MT Manager yako. Ukishafungua MT Manager, nenda juu hapo kwenye calls, nenda extract files. Ukishaenda extract files, ichagua app yenyewe. Ukishaichagua app yenyewe, extract APK, extract APK hapo. Ukisha extract APK, locate the folder, alafu tuna bonyeza hiyo folder. So tuna convert hii APK, lakini make sure this sign in, this auto sign, this one is off. So turn it off and press OK. After, let's kill, we are going to kill the signature file. So maybe unaweza kwa kill au kaacha. So Let's let them, tuache hivyo hivyo. Let's view. Sasa hapa tunataka kufanya kitu kimoja. Ili ujue app yako unaenda unaodeal nayo ni Flutter asset. Kwa cha kwanza cha kuangalia ni sehemu hii hapa ndogo. Sehemu hii hapa ndogo ambayo ndio kuangalia kwenye asset hapa, unaona kuna hii Flutter asset. So hii Flutter asset ndio nakwambia wewe app yako ipo kwenye mfumo wa Flutter. Sasa tunaenda kuitoa hii hapo kwenye Flutter. Cha kufanya ni tengeneza, kisha kwanza umeshatengeneza files pembeni, utatafuta upande wa pembeni. Mimi ni faili langu la Flutter hili hapa. So hapa tunafungua huku kwenye libs file, alafu hizi tunazikopi huku, tunazihold, alafu tutazi extract huku. Because zipo huku tutazifuta kwanza. Ukishazifuta kwanza hizi, alafu tunazi extract hizi hapa. Ukishazi extract hizi, acha mimi kwa sababu ninayo tayari ile file, acha nifute. Alafu hii file ambayo tumesha nanilio tunai compress, tunatengeneza kwenye mfumo wa zip. Tunatengeneza kwenye mfumo wa zip hapo na inakuwa hivyo. Sasa sehemu ambayo tunaenda, nitakwambia sehemu gani ambayo tunaelekea kwa ajili ya kufanya wewe compressing za kutengeneza gathering ya hizi lib file na kuzitengeneza ziwe kwenye muundo mmoja ambao huo muundo ndio unaenda kutumia kwa ajili ya kufanya modding. Sasa tunaenda kwenye Telegram. Hakikisha una Telegram na hakikisha ukiwa na Telegram hichi kitu ambacho nataka kuonyesha basi utaenda kukisearch kwenye Telegram yako. Kitu chenyewe ni hichi hapa. Umeona hii living bot? Hii ndio ambayo wewe utaenda kuisearch kwenye Telegram yako. Ukisha search utaweka lib file yako. Jinsi ya kuweka lib file utabonyeza hichi kama kipini, utaenda kwenye files hapo, utachagua kwenye files, utaenda kwenye internals, utachagua ile lib file yako ambayo wewe ambayo tayari umeitengeneza kwenye ile folder lib file yako, ambapo sasa kwenye hii files mimi ipo hapa kwenye footer ni hili hapa, lakini kwa sababu tayari ninalo, sitatengeneza tena kutokana na muda wa video. Mimi na kwangu nilikuwa nishatengeneza hili hapa juu. Kwa ushatengeneza utaliacha li compile. Ukisha compiling, ukishamaliza utalibonyeza ili kwenda upande wa kushoto, litakuja kwa chini kama ni ku reply, alafu utachobonyeza utabonyeza hichi kimstari, alafu utaandika Bluta, utaandika Bluta. Ukishaandika Bluta utabonyeza hichi kidude cha kutuma. Ukishatuma basi hapo itafanya gathering ya hiyo nini yako ya basketball au ya app yote ambayo ni fluted asset, itatengeneza. Alafu ishatengeneza process zote za ita unzip na itaweka hiyo data file yako vizuri, utakuja kudownload because mimi tayari na download hapa na nishamaliza kuidownload. Ukishamaliza kuidownload sasa, cha kufanya ni kitu kimoja, utaenda kwenye kwako sasa, utaenda zako tena, utarudi kwenye MT Manager. Ukisharudi kwenye MT Manager, hakikisha sasa unaenda kufungua ile basketball ulio download wewe, ni unaenda kuifungua. So utaenda hapo Telegram ni hii hapa. So ukishafungua hii hapa, ndio sehemu ambayo tunaenda kusearch sisi. Sisi searching ni hii hapa zipped file, unakuacha hapo, unakuwa unajua emulating ipo ni hiyo hapo, ambapo ni file location yake ni hiyo hapo. So tutakwenda kwenye sehemu ya kusearch ile keyword ambayo tulishaijua sisi ni premium kwenye app, kwa sababu tumeangalia app tumeona ni premium ndo neno lililorudiwa rudiwa sana kwenye app, limerudiwa rudiwa sana kuliko subscribe. Kwa hiyo limerudiwa rudiwa sana. Kwa kama kuna subscribe, premium, VIP, tumeona maneno yote. Kwa utajibu moja moja, subscribe, VIP, premium. So kwa sababu premium limerudiwa rudiwa sana, ndio hilo ambalo linatumika kama keyword. Ukikutana na pro peke yake ujue ni premium pia, kwa sababu premium ni kubwa kuliko VIP. So we are going to click here PPT text and tunaenda kusearch hapa juu kushoto juu kuna vidoti, tunaenda kusearch hapa, tunaenda kuandika premium, the word premium. So ukishabonyeza hapo premium membership, itakuja premium button, premium all na premium. So hapa premium all, premium membership, premium. Kwa hiyo uta search VIP premium full, full VIP, premium all, premium membership, premium. So hapa kwa sababu tunataka tufungue kwenye combo, tunataka tufungue sehemu mbili hizi, tufungue kwenye combo hapa ambapo pia Premium, na hapa kwenye sehemu ya VIPs hapa tuangalie hapa tuone pia hapa kupoje, cause kwenye warning zao ukiona kweli inaridhisha kweli. Hii ni tarehe 1 hii ina zimefanya best sana tarehe 1 hizi. Kwa tuna kwenda kubonyeza kwenye all up, tunaenda kuchukua EPPT pembeni PP, alafu tuna copy, tunatoka nyuma tunaenda kwenye ACM hapa, alafu tunaenda kwenye search hapa tena tunaandika, tunabonyeza hii ya advanced, alafu tuna search. Tukisha search hapa tutabonyeza okay. Ita search na itakuindicate sehemu gani ya wewe kwenda kuifanyia hiyo modification, kuchange values kwenda kutoka kwenye false kwenda kwenye true. Na hapa ndipo ambapo kuna uchawi wote. Sasa hapa tunaibonyeza, tunaenda kwenye text editor ya kwanza kabisa, text editor hapo. Kwenye text editor hapo tunakwenda kutafuta sasa the keyword ambayo tumeisearch sisi mwanzo. So the keyword was premium, lakini tunaenda kutumia hii code number tumeipata kwa ajili ya kuturahisishia zaidi kufika kwa mapema. So ukibonyeza hii itakupeleka moja kwa moja mpaka sehemu ile yenye premium all. Hapa cha kuangalia sasa ni tunatafuta sehemu iliyoandikwa false. Kila neno lililoandikwa false tunaenda kulichange kuwa true. Hapa ndipo ambapo tunaenda kuchange false values kwenda kuwa true values, na ambapo tunaenda kufungua APK. So tunaenda kushuka chini, unashuka chini, unatafuta false, sehemu ambayo imeandikwa false. Ya kwanza ni hii hapa. Hii ni false. Hii ni false ya kwanza. Ya pili ni hii false. Tunashuka chini tena, kuna false nyingine hii hapa, hizi hapa na hii hapa. Yes, false zipo nne. So tunaenda kuchange falses zote tunaenda kuzichange kuwa true. Hapa ndipo ambapo Termux inafata kazi. So tunaenda kufungua Termux yetu. Tunaenda kufungua Termux na tunaenda ku so hakikisha ni Termux yako ulio download umeinstall packages zote. Hakikisha umedownload Termux na umeinstall packages zote ambazo zinabidi udownload na kuziinstall. So cha kwanza baada ya hapo sisi tunaenda kuweka kitu kimoja hapo ambapo tunaenda kuweka file location kwanza, ambapo file location nimekueleza mwanzo unalipata kwenye ile eneo la lib file. Kwa tunaenda kuweka file location ambapo this is my file location. Unaanza na hiyo huo msimbo, hiyo ni file location ambapo tunaenda kumod up. Sasa tunaenda, ukishakuwekea hivi, tunaenda kutafuta force ya kwanza kwenye forces hapa, tunaenda kuchukua hizi hapa, hizi namba hizi tunaenda kuziweka kwa hapa. So hizi namba ndo ambazo zina uchawi wote hizi. Utahold kwa nguvu, utapaste, utabonyeza hivi, utabonyeza AF, utabonyeza PD1, PD1 utabonyeza hivyo. So tunaenda kitu ambacho tunaenda kuchange ni hii 30 kuwa 20. So utaandika WA space, utaicopy hii hapa, utaicopy hii hapa, utaicopy alafu utaipaste hapa chini, alafu utaifuta hii 30, utaandika 20. So tunaenda kurudia hii process pote pale ambapo kwenye false hii ndio ina change false kuwa true. So tunaenda kuchange hizo.
Can you feel it? The moonlight bursts, the stars reveal it. Lightning cracks, hearts collide. Echo, baby, to the other side. Welcome to the shadows. Welcome to the night. Pumpkin smile under neon light. Demons dance, our hearts ignite. We come alive when the dark feels right. Black cats spin through the silver haze, lost in a mirror maze. Hands up high, let the bass Control tonight, the fear becomes our soul. Candle flicker, body sway, whispers pull my mind away. In the spell we fade and glow. It's time to start the shadow show. Welcome to the show. Welcome to the fight. Every heartbeat cuts the night. Under the spell, we disappear. It's Halloween.
So baada ya hapa ni tunakuwa tayari tumemaliza. So hapo tunachofanya tunabonyeza back, na tukishatoka hapo, hii ni folder ambayo ndio tumefanyia na nilio. So tunaenda kuitafuta folder hili na tunaenda kuli merge kwenye app yetu. So tunaenda kutoka hapo tunakwenda kwenye APK zetu hapa ni VIP view hapo kwenye libs hapa tuna view hili folder hili ambalo ni tulilichukua mwanzo. So hapa tunazi highlight hizi zote, tukishaza highlight tuna add kwenda huku, tuna auto sign yes, tuna kubali kuzi merge.
Welcome to the show.
So baada hapa inakuwa tayari. Hapo tunarudi nyuma na tunakuja kwenye Android manifest hapa, tuna compile na tunafuta base density. Tukishafuta base density, tuta base density, tuna save na APK yetu inakuwa tayari. So hapa tunaenda kwenda kuinstall, lakini hapo ukiinstall itatupeleka moja kwa moja kwenye kuhitaji ku redirect ile ya parallel license ya Google. So tunaenda kufanya kitu kimoja before installation, tunaenda kuitoa ile redirect. Unajua kwa sababu ya urefu wa video isiwe ndefu, tunaenda kufanya kitu kimoja. Naenda kupause video, naenda kumaliza huo mfumo wa redirect and tunakuja kuifungua APK. As I told you, redirect zote tunazitoa kwenye mfumo huu hapa wa kutumia advanced managers, na hapo ndo ambapo tunaenda kutolea redirect. Tutafungua APK yetu, tutafungua hapa, tutabonyeza APK tips yetu hiyo na tutaipatch. So hapa tuta wait for the minutes and some 1 or 2 minutes hivi zitakatika hapa kwa ajili kwenye kusubiria kumaliza hii kupata send APK ambayo inakuwa ipo tayari. So kama ni umeweza kunifuatilia mpaka muda huu hapa, asante for your time. Thank you a lot for your time, good time. This is Jonas Savimbi and we're continuing to mod, and these videos are for education purposes only. These are for education purpose only. Na hapo ndo tayari tuna save. Tukisha save tuna relocate kule kule kwenye MT Manager na tunakuja hapa. Tunakuja kuisave, na this is the modded APK ambayo ipo patched, so tunaenda kuinstall yenyewe. This APK unaweza kuipata kwenye Telegram, tayari nishaifanyia kazi na ipo Telegram kule, so unaweza kuikutana kule. So hapo tuta install na utaifanya, lakini pia ukihitaji baadhi ya application nyingine nyingi zipo kwenye Telegram kule, unaweza kuruka nazo wewe ambaye ni mwanafamilia wa TechMtaa na Tech Tech, na pia kwa wewe ambaye upo kwenye group zangu, asante pia kwa wewe ambaye umekuwa unanifuatilia kwa time by times, shukrani sana kwa good time zako. So baada ya hapo tuna install hii APK na itakuwa tayari because tulisha open kwa email. So sisi tunaenda ku open kwa email yetu ile ambayo tume open mwanzo. That's why nikwambia lazima ucreate email, ucreate account, na ukisha create account itakupendeza, itafunguka kwa haraka, itakuwa inafunguka kwa haraka, haitahitaji wewe. Okay, has expired. Okay. Ngoja niangalie hapa password yangu, sijajua maybe nimeibadilisha au la. So let's do this. Let's register here. Let's register again hapa. Nitumie tena email yangu ile ile and the password. Okay, let's do this. Again, news.
The email is already in use, but there's something wrong. And APK inakuwa tayari imefunguka kwa mfumo huu hapa. As you see, hizi ni tayari. So nilikuwa naweka email hapo na these were tomorrow's game saa 3, saa 9, saa 7, saa okay, these were today's games na unaweza ukafuatilia matokeo yao. This is a place of active. Ukija kuona pia tumefungua na huku hakuna mashaka yoyote, utaambiwa hivyo, ukitaka kulipa utalipia basi. This is a full VIP ambapo sisi tumeshazifungua and this they are not a problem. Ukikutana hichi si tatizo kwako wewe, usifanye malipo yoyote kwa sababu hii app tayari ishafunguliwa na inafanya kazi. These are the VIPs and combo zipo kwa hapa. This is a free game. Kwa hii huu ndio mfumo wa kutumia Termux kwa Flutter app ambayo umeshaijua keyword yake yoyote ile, umeshapata keyword na the way jinsi ya kutumia ni hivyo. Asante sana kwa kufollow account ya kwa kufollow na subscribe, press the notification bell kwa ajili wa kwanza kupata video mpya pale ambapo nitakuwa nazidrop. Mimi ni Jonas Savimbi na karibu sana kwenye Tech Mtaa.
Won't last. But shadows fall and dreams come fast.